Maoni yetu sisi ni kumwomba Mama Samia wazidi kuwaboresha wananchi walioko vijijini, hususan utengenezaji wa barabara huu. Tulikuwa tunateseka mpaka sasa hivi nauli ya mjini Mchoteka mjini ni shilingi 10,000, lakini mkiziboresha hata nauli hizo zitapungua bei. Si hapa tuna changamoto ya barabara hii na kuna barabara ile ya lami na Ntumbo mpaka kuingia Mchoteka na Lasi mjini. Tunaomba nayo pia wingiboreshwa hivyo hivyo ili na sisi tufaidi matunda ya uhuru yanayofanyika hajawahi kutokea huko nyuma.
Mwanzo ilikuwa hali sio mzuri, mashimo sana, hata kwa basikeli hata kwa mguu haiwezekani. Lakini leo nilipopita hata mimi mwenyewe nimeona la hata basikeli itabidi ninunulie mipira. Napendeza sana na kazi ambayo imetendeka. Lakini hali kwa kweli ndugu yangu ni mzuri, tuseme ule ukweli. Kwa sisi huku tunakoishi Masuguru. Hata hivi napita kutembea kwa mguu hivi napita kufaidi basikeli na buruza tu. Nataka nifaidi mpaka pale kwenye sehemu fulani nikaipande basikeli natemkia nyumbani. Kwa kweli nashukuru sana.
Shida ya kwanza, kwa mfano kama sisi hapa tulipo hapa hivi, hospitali yetu kuu Misheni tulikuwa tunatumia mara kwanza tunatumia Mbesa, kwamba mgonjwa akipatikana pale hospitali kituo cha afya, kwamba kufika pale kwa muda mwafaka ilikuwa ni vigumu sana, lakini kwa saizi tunatumia muda wa dakika 20 30, gari linatoka kinani inatoka kitoko kwenda nani hospitali pale Misheni, na watu wanapata huduma kwa muda mwafaka.
Barabara hii imeigharimu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania shilingi milioni 265. Imefunguliwa rasmi kwa sababu ilikuwa ni njia ndogo ya kawaida na mbovu sana. Imefunguliwa na kuwekwa kufikia kiwango cha changarawe kilomita zote 17 kupitia fedha za ongezeko la tozo zilizoasisiwa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, Mheshimiwa sana mama yetu Samia Suluhu Hassan.